Okay. Today we are going to learn about what we call uimbaji. Tunaenda kujifunza uimbaji. Hatua ya kwanza kabisa leo ni hatua ya kwanza, first step. Tip number one. Kwenye hatua hii ni ya kawaida tu, haitumii nguvu nyingi wala haitumii akili nyingi, ni kutengeneza mawimbi ya sauti, kuipa sauti yako harmonics, kuiharmonize, kutengeneza sauti yako mawimbi. Tunaweza tukasema unaweza ukafanya humming. Humming kama ni mtu msikilizaji wa acapella sana unaweza ukajua humming ni nini. Kwa hiyo tuanze na herufi zetu A, E, I, O na U. Hizi hapo ni herufi ambazo unatakiwa kuzifanyia humming. Tunaanza na A. A, A, A. Unaweza kuwa umefanya juu, kati na chini mwenyewe utakavyoamua, lakini jitahidi kufanya harmonics za A na herufi zinginezo. Kwa hiyo tunaenda E. E, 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 O, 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 U, U, U. Herufi hizo mara nyingi inabidi uzifanyie harmonics mara nyingi kadri uwezavyo, ili kutengeneza sauti yako iwe na mawimbi fulani ya sauti ya uimbaji. A, E, E, O, A, E, E, O. Harmonics ni very important thing. Hiyo mawimbi ya sauti yako ukiweza kuyatengeneza vizuri, utajua namna ya kuichezesha sauti yako. Ni mwimbaji yote anatakiwa aweze kufanya kitu kama hiko, kutengeneza mawimbi ya sauti yake. Asubuhi, mchana na jioni unatakiwa kufanya zoezi hilo la mawimbi ya sauti au harmonics au waves.